Na kusalimu kwa majira ulionayo hapo ulipo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Tunaendelea kukuthamini sana kwa uwepo wako kwenye chaneli yetu ili kuendelea kufuata mambo tofauti ambayo yanaendelea kujiri kote duniani. Mtazamaji na msikilizaji, tunakusihi mara tena, kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi, ni vizuri kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuendelea kufuata yale ambayo yanayoendelea kujiri kwa saa na dakika. Mtazamaji, tunakukaribisha kufuata habari zetu kwa siku hii ya leo, na miongoni mwa habari ambazo tumeweza kuandalia katika siku ya leo ni pamoja na zile zisemazo kuwa chama cha kijeshi cha CNPSC chake Kamanda Amuri William Yakutumba kimepingana katukatu na kuwasili kwake Jenerali Gasita Olivier ndani ya muji wa Uvira, mkoa wa Kivu ya Kusini. Tutakujuza habari zingine zisemazo kuwa kisha jaji mkuu katika korti kuu ya kijeshi kutaka rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila Kabange kuhukumiwa kifo, hatimaye rais huyo wa zamani amevunja ukimya wake na kudai hayo yote yanayomkabili ni uongo mtupu. Bila shaka kuna hayo na mengine mengi, tunakuomba tuweze kuambatana mwanzo hadi tamati ili uelewe mengi kwa yale ambayo tuliyokuandalia. Naam, wacha sasa tuingie kwa undani wa habari zetu. Wacha tuangazie na huko Panda ndani ya mkoa wa Kabambare ambako nyumba zaidi ya 60 zimeungua kwa moto katika kijiji cha Panda tarafani Kabambare jimboni Maniema, na hivyo kupelekea familia nyingi kubaki bila makao katika maeneo hayo. Kwa mujibu wa habari tulizo nazo zaeleza ya kwamba yote hayo yametokea pale ambako mkulima mmoja katika maeneo hayo ndiye aliweza kuunguza pori, na hivyo moto ulikuja kwa kasi na kupelekea hasara kubwa kwa nyumba zaidi hizo ya 60 kuungua. Uongozi wa shirika la raia katika maeneo hayo umeomba kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mashirika ya kiutu kuwajia kwa misaada wahanga hao wa moto, kwani wanaendelea kuishi katika hali isiyopendeza. Mmoja kati wa shirika la raia katika maeneo hayo anaeleza afuatayo.
Mimi ni Eli Kalunga Eliam, vice president wa NDC Chumvi ya Kongo ndani ya sekta wa Buyo. Jana tulipata shida ndani ya sekta wa Buyo, village Panda, plus ya 60 maison inalungula na moto. Kwa sasa mafamille inalala ku Belle Etoile, abajui bakule nini, paske bitu yote ya valeur ililungula, hakuna mtu aliokoa hata kitu kimoja. Leo tuko na batu ya troisieme age, tuko na batoto ba kidogo, tuko na bamama ba mamimba, famille zote ziko na lala inje, na hiyo wakati ni ya mamvula, hatujui tutaifanya je. Ma rentrée scolaire wazazi walikosha prepare bitu yote minalungula plus ya 60 maison. Et puis leo tuko deja mu impossibilité ya ile communauté kuishi mzuri. C'est pourquoi sisi kama vile shirika la raia tunalilia wakuu viongozi, les autorités provinciales ke nationales, batu ya bonne volonté batu venir en aide pour que basaidie hii communauté yetu ya village Panda. Le même jour hii jana, le 30 août 2025, kabe ya moto tena ililunguza plus ya 20 maisons.
Pia kama tulivyokujuza ya kwamba chama cha kijeshi cha CNPSC chake Kamanda Amuri William Yakutumba kimepingana katukatu na kuwasili kwake Jenerali Gasita Olivier ndani ya muji wa Uvira. Ikiwa mashirika ya kiraia katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika eneo la Uvira Fizi, kuendelea kupingana katukatu na kuwasili kwake jenerali huyo wa jeshi la taifa FARDC Gasita Olivier ndani ya muji wa Uvira ili kuongoza katika maeneo hayo. Hatimaye chama cha kijeshi cha CNPSC kinachoongozwa naye Kamanda Amuri William Yakutumba akikubaki kimya kutokana na swala hilo. Kwake wa Obwela Mwila Dalton ambaye ni msemaji wa chama hicho cha kijeshi cha CNPSC chake Kamanda Amuri William Yakutumba amesema hawakubaliani na uamuzi huyo wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumleta jenerali huyo wa jeshi la taifa FARDC Gasita Olivier ndani ya muji wa Uvira. Mashirika ya kiraia upande wao pia yaendelea kupingana katu katu na uamuzi huo wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wa Obwela Mwila Dalton, msemaji wa CNPSC yake Kamanda Amuri William Yakutumba, anaeleza yafuatayo kutokana na maswala hayo.
Tulipeleka message ku 33e region na kwa autorité bengine wote civil kubambia ya kwamba sisi wazalendo, sisi VDP tunakataa présence ya Gasita hapa mu eneo za Uvira au maeneo zenye sisi tunafanyia maopération. Tunapaswa kufanya lutte dans l'ensemble na sisi na raia tufanye lutte. Shabaha yetu kubwa ya kusema Gasita arudie, Olivier Gasita arudie asikae hapa ni kusema wakati Bukavu ilinyang'anyiwa na M23, Bukavu kunyang'anyiwa na M23, Gasita ndio mwenye alikuwa commandant second observance. Ina maana yeye mwenye alikuwa anahusika na opération na renseignement. Na wakati Gasita ndio mwenye alikuwa chargé na opération na renseignement, mwingine ya Bukavu ikakamatiwa bila risasi kulia. Kuanza Kalehe, Minova, Nyabibwe kule kote hakuna risasi lilia mpaka Bukavu. Et donc wakati Bukavu inakamatiwa na Gasita ndio mwenye alikuwa chargé na opération na renseignement, hakuna rôle yenye alijouer, hakuna kazi yenye alifanya. Na ndio maana tunaomba gouvernement na FARDC barudishe Gasita. Hatumutaki hapa Uvira. Gasita kufika yake hapa Uvira inaweza kuwa na sababu mbili. Anaweza faire chuter Uvira, atafragiliser kwa na atadémoraliser troupes zenye ziko Uvira, atafanya sawa vile alifanya Bukavu. Cha pili, kuko risque ya Gasita kufaciliter infiltration mwa hizi eneo, sababu bienye balifanya Bukavu tunabijua, kama wenzake wote balifungwa, tunajua kulikuwa balifungwa na gouvernement haikuvamia mtu. FARDC au état major général FARDC DEMIAP haikuvamia mtu. Gasita ana bibi hapa, ana mke. Gasita ana mama yake hapa, Gasita ana baba yake hapa. Donc Gasita ana famille hapa. Kitu cha kwanza, koma mtu anaweza fanya congé, mtu anaweza omba congé mweneo kwenye kuna familia yako, inaweza kuwa congé ya modèle gani? Dede, mtu anaweza enda kufanya congé mweneo ya opération.
Tukamilishe habari zetu kwa siku ya leo na habari hizi zisemazo kuwa kisha jaji mkuu katika korti ya kijeshi kumtaka rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila Kabange kuhukumiwa kifo, hatimaye rais huyo wa zamani amevunja ukimya wake na kudai yote hayo yanayomkabili ni uongo mtupu. Mwenzetu Izake Mulucha Ashibe amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti kamili.
Ndiyo, rais wa zamani wa jamhuri mtangulizi wa Felix Tshisekedi amevunja ukimya na kuzungumza kuhusu mada kadhaa za sasa, ikiwemo kesi inayomkabili ambayo inamuweka katika hatari ya adhabu ya kifo, makubaliano kati ya Kinshasa na Kigali, pamoja na mazungumzo yanayoendelea Doha kati ya AFC M23 na wawakilishi wa jamhuri. Katika makala aliyoiandika tarehe mosi Septemba kwa jarida la Jeune Afrique, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange analahani kwa nguvu matumizi mabaya ya sheria, udhalilishaji wa kisiasa na vitisho vinavyokabili umoja wa kitaifa. Akizungumza kwa mara ya nne tangu kumalizika kwa kipindi chake cha uongozi Januari 2019, Kabila anatoa tahadhari kuhusu hali ya taifa ambayo anaita ya hatari. Anakumbusha kwamba alitoa mpango wa pointi 12 ili kutoka katika mgogoro miezi mitatu iliyopita, na anaeleza sababu ya kuingilia kati kwake kwa wasiwasi mkubwa kwa ajili ya mustakabali wa nchi. Katika msingi wa ukosoaji wake, Kabila anashambulia kesi bandia inayomkabili. Kulingana na maneno yake, seneti imeondoa kisheria na kwa uvunjaji wa katiba kinga zake za rais wa zamani na seneta wa maisha Mei 2025 na kufungua njia kwa mashtaka na mahakama ya kijeshi ya Kinshasa. Anashutumiwa kwa usaliti, uhalifu wa vita, mauaji, ubakaji, mateso, kusaidia uasi wa silaha na ushirikiano na AFC M23. Mashtaka haya yasiyo ya kweli na yenye lengo la kisiasa yameandaliwa na utawala wa kukata tamaa ambao hauwezi kubeba mzigo wa kushindwa kwake mwenyewe, anasema hivyo, akisisitiza kukosekana kwa ushahidi wowote wakati wa kesi hiyo. Kwa Kabila, hii si kutafuta haki, bali ni mkakati wa kunyamazisha upinzani na kuondoa kiongozi mkubwa, kurahisisha utawala usio na upinzani na mabadiliko ya katiba kwa ajili ya madaraka yasiyo na kikomo. Rais wa zamani anapanua lawama zake kwa kukamatwa kwa wingi katika vikosi vya silaha. Katika miaka 4 iliyopita, karibu maafisa 60 wa ngazi ya juu wa jeshi na polisi wa kitaifa wamekamatwa na kushikiliwa bila kesi, anasema hivyo, akirejelea matukio ya mateso na vifo gerezani kutokana na kukataliwa kwa matibabu. Hivi karibuni tangu Julai 2025, maafisa wa juu ikiwa ni pamoja na mkuu wa zamani wa majeshi wamekamatwa na kutuhumiwa hasa kwa njama za wizi, hata kujaribu kupindua serikali. Hayo na mengine mengi ndiyo yaliweza kuzungumzwa na rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini zaidi ya yote alimalizia akijitambulisha kuwa yeye ni rais wa zamani wa DRC. Aidha, wasikilizaji wangependa kujua kuhusu hukumu ambayo ilikuwa inasubiriwa kutolewa. Tuseme tu kwamba hatimaye hukumu hiyo imetolewa. Waziri wa zamani wa sheria Constant Mutamba ametumikia kifungo cha miaka 3 jela kwa kazi za kulazimishwa.
Na kupitia hapo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakusamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena, usikose kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Tukutanane baadaye panapo majaliwa.